بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كدرس المنظومة الميمية في الوصايا والآداب العلمية للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia katika ubeti wa 195. قال الناظم رحمه الله تعالى: ولاعتناق الطبيعيات ليس لها مدبر فاعل ما شاء لم يظم. Tukikumbushana ni kuwa An-Nadhim rahimahullah katika beti zilizopita tulizosoma anatahadharisha kutokamana na majallat, matoleo na makala yanayoandikwa na kufaru katika kulingania watu kwenye uchafu, shahawat na kadhalika, kuwalingania watu katika itikadi potofu za kufuru. Ay wa mimma tad'u ilayhi tilka almajallat wa yunsharu fiha ad-da'watu ila i'tinaqi at-tabi'iyat. Katika yale mambo ambayo matoleo kama haya na makala wanaoyaandika katika magazine zao zile huwa munakulingania watu katika kuitakidi at-tabi'iyat, nature, باعتقاد أن الذي أوجد هذه الكائنات هي الطبيعة، وأنه ليس هناك خالق لها ولا صانع لها ولا مبدع لها. Bimaana mtu aitakidi kuwa aliyevileta vyote hivi mnavyoviona katika huu ulimwengu ni nature, bimaana hakuna aliyeumba. Wataka watu waitakidi kuwa hakuna aliyeumba hivi viumbe katika hii ardhi, wala hakuna aliyevumbua kutokamana na hakuna mfano wake hivi viumbe. Bal hiya ashya'un awjadatha at-tabi'atu, ni vitu ambavyo tabia au nature ndiyo imeleta. Na nature wao sio kuwa wamuitakidi Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeumba, la, bali vimekuja vyenyewe tu, vyenyewe vimejileta vikawa tu. Wallahu ta'ala yaqul: am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal ard bal la yuqinun. Ni moja katika mawili, ima wewe ndiye uliyejiumba, na hili haliwezekani, hakuna aliyejiumba. Ikiwa hukujiumba wewe, kuna yule ambaye aliyekuumba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ama mmeumbwa kutokamana na hakuna kitu tu, mkaja tu ghafla. Na hii ni itikadi ya baadhi ya wenda wazimu, waitakidi kuwa wao wamekuja tu ghafla, sudfa, yani tukulito. Wengine wana theories ambazo huzitaja wao haswa katika mashule haya tunayoyazungumza hapa, hayazungumzwi kwenye majallat huku kwetu. Sheikh Hafidh Al-Hakami haya ayazungumza kulingana na bia yao kule mamlaka, sababu sisi kwetu shule yafundishwa haya. Kwenye mashule haya alelewa yule mtoto asiamini uwepo wa Allah, aamini kuwa kila kitu chaenda na nini, nature, na wakaita mother nature. Mother nature ndio inayofanya kila kitu. Kwa hivyo wana theories ambazo huzitaja wao, wasema ndio zawasaidia wao kufahamu huu ulimwengu ulianza vipi. Na hizi theories ukisoma katika somo la biology, na alhamdulillah ingelikuwa hatukupitia tungelikuwa tuwasingizia, lakini tumpitia pia huko. Somo la biology ukilisoma utakuta pale ndani kuna katika zile introductions za biology wazungumziwa asli ya huyu binadamu, kisha waweka creation ambao ni kuumba kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni theory ambayo baadhi ya watu waiamini, alafu ni muhammash, yani ni kitu kama cha haraka haraka cha pito. Hata yule mwalimu nafikiri huona haya kusema kuwa kuna yule aliyewaumba. Kwa hivyo ikishapita hiyo ikawekwa kando, kisha ndio watu waanza kuzungumza sasa Big Bang theory. Big Bang theory, wao waamini kuwa kulitokea mlipuko mkubwa. Ule mlipuko ulipomalizika kukatokea milima, mito, bahari na samaki ndani, kukatokea jua, mwezi, hewa hiyo unayoiona, kisha mara binadamu pia nsimama pale na wanyama wote na wadudu wa kila aina na mimea kila aina, yametokea katika mlipuko mmoja mkubwa au wakatokea. Basi makhawarij wangelikuwa wamvumbua vingi sana na milipuko yao, kila siku kulipuliwa. Baada ya mlipuko tukiona sisi tuona ni maafa tu yaliyosababishwa pale, hakuna khairi yoyote ndani yake. Baada ya mlipuko nyumba zimeanguka, watu wamekufa, mimea imekufa. Hiyo ndiyo milipuko. Ama mlipuko wa huyu mwenda wazimu ukawekwa katika vitabu vya biology, eti mwanafunzi asomeshwa, na kuna wale ambao waamini. Hii ni theory. Na Darwin ana theory yake pia, kuwa sisi tumetokamana nani? Na nyani. Wakasema kuwa mwanadamu amepitia polepole kina Homo habilis, sio Homo pithecus, mpaka Homo erectus, mpaka akafikia kuwa yule alivyo Homo sapiens. Sio binadamu ni Homo sapiens, haitwa hivyo, sio? Haya, nakumbuka kidogo. Hii ilikuwa katika history ikisomeshwa na katika biology, ndio vitu ambavyo vyasomeshwa. Yani na mwalimu hana haya, iwasomesha haya kama ni kweli yani. Tena iwaeleza kwa makini kabisa. Mwanzo alikuwa yatembea hivi, kisha akatembea hivi. Ukimtizama yeye ankaa kama yeye. Sasa labda ni yeye, lakini si sisi. Ukimtizama yeye anayezungumza na kueleza, yeye amefanana labda kidogo na yule mnyama anayemzungumza. Ukafiri, ulikakal an'ami bal hum adall. Lakini Qur'an ikizungumza na sunna Mtume sallama yaeleza jambo ambalo halina shaka ndani yake, namna alivyoumbwa mwanadamu na namna mtu wa kwanza alivyoumbwa. Mwanadamu ni mtoto wa nani? Adam. Adam si mwanadamu, Adam ni mtu wa kwanza aliyeumbwa. Waliokuja baada yake ndio waitwa nani? Wanadamu, binadamu, kwa sababu ametokamana nani? Adam bin Adam, yani mtoto wa nani? Adam. Sasa wale watoto wa Adam wale pia Qur'ani imezungumza namna umbile lao linavyopelekwa katika tumbo la mama yao. Qur'ani imezungumza, na pia imezungumza asli ya yule mtu wa kwanza aliyeumba, namna gani Allah alivyomuumba, tena kwa tafsiri ya ajabu sana. Rejea katika Qur'an usome namna Allah anavyozungumza vile alivyomuumba mwanadamu. Lakini leo watu walinganiwa na kuona haya ndiyo maendeleo, walinganiwa wakanushe kuwepo kwa muumba Allah subhanahu wa ta'ala. Khalaqa al-insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marratin wa huwa bikulli khalqin 'alim. Subhanahu wa ta'ala. Inna rabbaka huwal khallaqul alim. Hizi aya zote Allah subhanahu wa ta'ala aeleza namna mwanadamu alivyo. Ameumbwa na tone la manii, tahamaki amesimama mpinzani mkubwa, kuna kama yeye Mola wake apinga. Lakini hawa hawa Allah subhanahu wa ta'ala ashawaeleza kabla namna watakavyokuwa siku ya Kiyama. Wa yauma yahshuruhum jami'an, siku ile atakapowakusanya wote kwa pamoja, kisha wataulizwa, qala laysa hadha bilhaq, si mlikuwa mkikanusha hii si haki leo maiona? Qalu bala wa rabbina, bala wa rabbina. Qala fadhuqu al'adhab, sasa ionjeni adhabu. Afasihrun hadha am antum la tubsirun, si mlikuwa mkisema uchawi? Muonaje, kweli ama ni uchawi? Islauha fasbiru au la tasbiru sawa'un alaykum, usubiri usisubiri, moto wa jahannam wakusubiri. Ndio pale watasema wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi ya rabb, hatukuwa sisi washirikina, hatukuwa washirikina. Allah asema unzur kaifa kadhabu ala anfusihim, tazama na si wao. Waarabu wanamsemo wasema kam shufna, wangapi tushawaona waliosema kama mliosema nyi, hamkuanza leo, walipita wenye nguvu. Akufarukum khairun min ulaikum, vijikafiri vya leo, kuna makafiri wakubwa walipita kabla yenu. Au khairun am qaumu tubba'in walladhina min qablihim ahlaknahum. Allah asema wa kam qasamna min qaryatin kanat zalima, wangapi kwa wangapi walipita tukawaangamiza. Kuna zaidi ya Firaun aliyesema ana rabbukumul a'la, tena asema mimi ndiyo Allah yule wa juu kabisa, Allah yule yuko chini yangu, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu mlezi wa juu kabisa. Yani taala Allah, hataki kukubali kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mdomo, lakini ndani ya nafsi yake yajua, ndani ya nafsi yake yajua. Wajahadu biha wastaqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Mwisho wake ulikwendaje? Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Roho yatolewa sasa. Alana, sasa ndio wajua. Siku zote ulikuwa muovu, sasa ndio wakumbuka. Namrud akasimama akahojiana na Ibrahim. Ibrahim alipomwambia rabbi rabbi alladhi yuhyi wa yumit, qala ana uhyi wa umit, na mimi pia ni Mungu. Kwa nini? Pia naweza kufanya mtu akafa na mwingine nikamhuisha. Hebu tufanyie. Atoa watu wawili, mmoja akamkata kichwa, mmoja akamwambia nenda zako, si unamuua unamwacha hai. Ibrahim akamwona huyu mguta mno, bichwa lake zito, kichwa mchunga, haelewi. Ngoja nikueleze vizuri. Fa inna Allaha yati bishamsi min al-mashriq fati biha min al-maghrib. Wewe unaona hii ya kwanza hukuielewa hii, nafikiri hukunielewa nazungumza nini. Hebu basi fanya hii ya pili. Mola wangu mimi hulitoa jua kutoka mashariki akalipeleka magharibi. Sasa wewe fanya opposite, chukua wewe magharibi lile jua, wakati likifika pale sema rudi hivi, liregeshe, niregeshe, lipeleke upande wa mashariki, kama wewe mkweli. Fabuhita alladhi kafara, kafiri akawa hana jawabu. Na hawa pia hawana majawabu katika yale wanaoyadai, kama tutakavyoona hapa. Wa inkaru alkhaliqi walqawlu bi anna hadhihi alashya wujidat sudfatan min ghairi khaliqin wala mudabbirin maqalatun qadima. Hii itikadi si ya leo ya kukataa kuwepo kwa muumba, si ya leo. Kama sayushiru an-nadhim, tatakarraru fi kulli zamanin bisiyaghin wa asaliba tunasibuhu min khilali abraz alwasail ash-shai'ati fi, katika kila zama huja kwa mfumo wake kulingana na njia za kufikisha zile habari. Yani kila mmoja katika wale makafiri waliopita walikuwa wakija na fikra kama hii kwa njia waliokuwa nayo wakati huo.
Na leo watumia magazeti, watumia magazine, watumia mitandao mbalimbali. وكون هذه المخلوقات وجدت بنفسها من غير محدث ولا خالق محال ممتنع. Na kuwa hivi viumbe vyote mnavyoviona vimejileta kwa binafsi yake bila yule aliyeviumba ni jambo muhali, haliwezekani. Yajzimu al-aqlu daruratan bibutlani, kwa dharura akili yakata kuwa hili jambo ni la batil. Wa yu'lamu yaqinan anna man dhanna dhalika fahuwa ila al-jununi aqrabu minhu ila al-aqli, na yajulikana kwa yaqini kuwa mwenye kuwa na shaka akadhani kuwa hivi viumbe tu vimekuja vyenyewe, basi huyu yu karibu zaidi na uenda wazimu kuliko akili. Alafu huitwa saa sijui nani nani, Dr. Ludwig Krapf, sijui saa sijui nani nani, majina makubwa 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 sana, ukiona wewe utashangaa. Mpaka kwenye exercise books leo zikitengezwa pia huwekwa picha zao, kina Galileo Galilei, kina Newtons, kina sijui balaa gani, wote hauwekwa wekwa pale wakatajwa. Nilikuwa nikiwajua sana watu, sitosomeshwa ndio tuambiwa ndo mascientist wakubwa, kumbe mwehu hakuna kama wao, wajinga wakubwa. Kama wewe una akili kweli, vipi utakanusha kuwepo yule aliyekuumba? Akili yako si timamu. Wao wako karibu zaidi na uenda wazimu kuliko kuwa karibu na akili, mkawaita sijui walikuwa ni scientists, sijui walikuwa ni genius watu hawa, sijui nini. Wote ni upuzi tu. لأن كل من له عقل يعرف أنه لا يمكن أن يوجد شيء من غير موجد ولا محدث. Kila mwenye akili ajua kuwa hakuwezi kufanyika tendo lolote wala kuwepo na chochote bila yule aliyekifanya kile kitendo. Hata mtoto mdogo, jaribu wewe mtoto wa miaka 3 4, kaa naye wewe peke yake, kisha mzubaishe, mwambie angalia kule, akiangalia mpige kwenye kichwa chake nyuma pa. Akiangalia mwambie sijui nani amkupiga. Ya kwanza atakutizama hivi, yajua wewe wazi mrongo, lakini wacha tu mjaribu kuamini. Kweli yule mtoto mdogo atakutizama, katika akili yake yasema tu wacha tu vile ansema haya. Mwambie tena zubaa, kisha mpige mara ya pili, atakutizama, mwambie hakuna aliyekupiga hapa, si mimi. Tena kuna wengine hawana adabu, sema wallahi si mimi hapa. Yule mtoto atakwambia wallahi wewe, atakuwa pia. Kwa nini? Haiwezekani mimi mpigwe tu, na tuko mimi na wewe peke yetu, mimi mpigwe tu hapa. Basi tufanye hivi, hawa wanaosema kuwa hamna aliyeumba, sio tumtukue yeye sasa, akae na mtu mmoja peke yake, kisha huyu haguswi, hupi mbao, unajua mbao ya huku kwenye kisogo huku, kisha umwache. Akikuuliza mvipi bwana, amwambia hakuna aliyekupiga, hii kuja yenyewe hiyo nature. Atakubali? Hizo ngumi zitakazotupwa hapo wewe hujaziona. Sasa wewe hukubali kofi tu, kofi tu hukubali linkuja lenyewe, lakini wakubali miti, majabali, ardhi, mbingu, mvua, nini, hivi vitu vyote vikubwa vikubwa, wewe itakidi kuwa hakuna muumba. Lakini ukipigwa mbao moja nzuri, kofi la kisogo zuri kabisa, na yule mtu hukumuona nyuma, huwezi kukubali kuwa hakuna aliyekupiga. Wacha mtu nyuma yake, tuseme jini akupige. Si kuna wale wasema hakuna majini, atembee peke yake azabwe makofi mawili, atabaki pale? Hujaona mbio wewe, hujaona hata kama ana kitambi. Wewe ambaye umekonda humshindi mbio. Akiulizwa una nini, asema ninapigwa na nini? Sikumuona, lakini kuna mtu ananipiga. Masikia, sikumuona lakini kuna kitu kimenipiga. Tumwambia that's nature. Hiyo ilikuja sudfa tu, yani hakuna kitu kilikufanya. Atakubali? Hawezi kukubali. Hakuna anaweza kukubali mambo kama akili timamu ya kataa.
Sasa vipi ikiwa yakataa mambo haya madogo madogo, itakubali jambo kubwa kama hili la mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake na huyu mwanadamu na namna Allah alivyomuumba fi ahsani taqwim. Ushamuona mtu anzaliwa macho yake kwenye magoti? Hakuna. Hakuna. Kwenye vidole vya gumba vya chini, eti macho yake yuona kwa gumba chini hivi, akinyosha mgunde yuona. Hakuna, sio? Allah ameweka kila kiungo chako katika mahali panapostahili. Hujachunguza hiyo. Ameweka masikio mahali ambapo unahitaji kusikia, akaweka macho mahali ambapo unahitaji kuona, akaweka pua mahala pake, mdomo mahala pake. Hakuna mtu hapa uzaliwa mdomo wake kwa kwenye kifua huku chini, macho amewekewa maungoni moja na moja amewekewa kwenye mguu sijui kwenye goti. Hakuna mtu kwa. Allah amemuumba mwanadamu kiasi cha kuwa huwezi kutoa kosa, huwezi kutoa dosari. Fi ahsani taqwim, ahsani taqwim. Hivi amekuja hivi hivi tu huyo, hakuna aliyeumba, moja kwa moja tunkuja. Allahu akbar. Kwa hivyo anayesema hivi akili yake si timamu. Ndio hapa bal innal uqula wal fitra mutarratun ila al-i'tiraf bibariha wa mujidiha. Akili na maumbile kwa ittirar, kwa dharura zapelekewa kuwa lazima zikubali na kukiri kuna aliyewaumba. Wa shawahidu alwahdaniyati la hasra laha, na ushahidi wa kuwepo Allah peke yake subhanahu wa ta'ala aliyefanya haya yote ni nyingi sana. Fakullu ma khatara fil qulubi وشاهدته الأبصار وأدركته الحواس والمشاعر وكل متحرك وساكن وكل حيوان وجماد أدلة وبراهين على وحدانية الله وآيات عليه وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Kila kiungo chako, kila unachokiona, kila na kila na kila, kila unachokiona wewe katika ulimwengu, katika mwili wako, kabla ya kumtizama mwenzako, ni dalili ya kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala mmoja peke yake. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Katika kila kitu kuna aya, alama ya kuonyesha kuwa muumba ni mmoja, Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu laysa laha mudabbirun fa'ilun ay yad'u haula'i ila i'tiqadi anna hadhihi al-makhluqat awjadatha at-tabi'atu wa laysa laha khaliqun wala mudabbirun wala rabbun mujidun. Sema hawa kufar wanaoandika katika haya matoleo yao huwapelekea na kuwalingania watu kuitidi kuwa viumbe vyote hivi vimekuja na nature, tabia, wala hakuna muumba wala anayepeleka haya mambo, wala hakuna mola mlezi kamwe. Wewe waamini vipi kuna mola mlezi? Wakwambia hivyo vipi yani? Sio vipi utaamini? وهذا فيه إنكار وجود الله وأنه الخالق سبحانه وتعالى لهذه الأكوان، ففيها الدعوة إلى الإلحاد وإنكار ربوبية الله سبحانه وتعالى للعالمين. Na hapa ndani yake kuna kukufuru na kukanusha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kukanusha kuwepo kwa muumba wa ulimwengu huu wote na vilivyomo ndani yake. Kwa hivyo ulinganizi wao ni ulinganizi wa kukanusha kuwa hivi viumbe vina Mola mlezi aliyewaumba. Na ulinganizi huu ni ulinganizi wa kuwaita watu katika uenda wazimu. Kweli ni kama uanze kulingania watu katika uenda wazimu, na wapo ambao wakubali uenda wazimu kama huu. Wapo. Kila jambo kilingania watu watakuja tu utakavyo. Wewe angalia kwa mfano mdogo tu ili nieleweke nazungumza nini. Kuna nguo siku hizi zimezuka, vijana huvaa. Ile nguo imechanika chanika hivi, huko kwenye magoti imechanwa chanwa, kwenye makalio hapa chini imechanwa chanwa, huku nyuma imechanwa, sio? Zamani Ilikuwa tukiwaona wenda wazimu wakivaa nguo kama zile, yaani mtu ambaye Allah amempa mtihani akili yake si timamu. Siku hizi twawaona wenye akili wenda madukani kununua nguo iliyocharuka charuka, nguo imeparuka paruka, enda kununua na senti zake, tena aambiwa ni model mpya. Kumbe wale wenda wazimu walikuwa na akili zamani, sisi hatujui. Ni tu akili yao yafanya kazi zaidi, ilikuwa washaona zile model mbele kabla yetu, sio? Yani wale wenda wazimu walikuwa tukiwaona labda walikuwa na akili kuliko sisi. Kwa hivyo wakavaa model za 2017 kabla haijafika 2017. Hawa watu wa 2017 wanchelewa kufikiria sana kuvaa nguo za wenda wazimu. Na wallahi ukivaa vile usishangae mwenda wazimu akakuona nduguyo mwenzake akakushika mkono, usishtuke. Sasa huu wazimu huu ambao wamelinganiwa vijana wakaukubali wazima wazima, hawakukataa. Ushamwona mtu akiona amevaa vile ajiona vipi? Ajiona hakuna kama yeye aliyerevuka, na tena hudunda. Mimi mwanzo mwanzo kuziona baba, nguo yako impasuka, ushaiona? Ah, model. Huu ni wazimu. Hii si akili timamu. Sasa ndio nasema ulinganizi wa jambo lolote la kijinga, wewe utapata wajinga wengi wakikubali lile jambo. Sasa tizama wale vijana maskini ambao wameghurika ule ujana wao na kuvama katika starehe na dunia wakajisahau, huingia katika mambo kama haya. Na hawa ndio wale wanapolinganiwa katika mambo kama haya huona haya kusema mimi Muislamu, mimi Muislamu, ona haya. Leo kijana wa Kiislamu mpaka aweza kufika umri wa miaka 18, 20 ajui kuswali. Na hili utaliona kwa macho yako. Juzi mmeswali msikiti mmoja mjini hapa, kulikuwa na zawaji, vijana wakachelewa kuswali, kusimama kuswali. Unaona kijana mwanzo mpaka mwisho amesimama, amfunga mdomo vipi? Ile swala eti aisoma kwa moyo moyo, adhkar zake, amfunga mdomo, akidona dona hivi, agusa gusa tu ardhi, akisujudu agusa haraka yorudi juu, agusa haraka yorudi juu, rukuu hajamaliza ashasimama nini. Alafu mwangalie alivyovaa sasa. Yani huu wenda wazimu tunaozungumza sasa hivi, vile alivyovaa sasa, ajiona amesonga mbele, yuko mbali sana. Kumbe ajui swala yake mwanzo mpaka mwisho ni batila, haisihi, kwa sababu hakusoma adhkar kwa kutumia ulimi wake, ulimi wake haukutikisika, amesoma kimya kimya kwa kufunga mdomo tu, mwanzo mpaka mwisho. Hakuna swala. Swala gani? Maulama wakizungumza swala kama hiyo sema ni batila, sababu hajamtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika hii swala. Sasa hawa ukiwalingania katika mambo kama haya ni sahali kabisa kuingia, kwa sababu hawamjui Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo makafiri wanavyotaka kukuza jail, ala alaqal ajiite Muislamu, lakini ule Uislamu wake ana nini? Ana shaka shaka nao. Mtu atahadhari sana ulinganizi kama huu. Hapa tusema walinganiwa katika majallat, sisi tusema walinganiwa katika mashule tunaosoma sisi. Kule tuenda kufundishwa kuwa hakuna aliyeumba. Nabiri mtu aseme kuwa tufundishwa aliyeumba, kama tukupitia mngetudanganya, lakini tumeyaona yote. Bali suala la dini walapigwa nini? Lapigwa side kick kama wanavyosema wenyewe, wekwa kando huko, hamash. Wallahu musta'an. Leo nitasoma huu beti mmoja peke yake. Kuna mambo mengi ambayo yametugusagusa hapa, tumeingilia. Ilikuwa nia ni kusoma beti tatu, lakini qaddara Allah wa mashaa fa'al. Insha Allah taala kikao cha kesho biidhnillah tutajaribu kumaliza hii fasl mpaka mwisho, maana kimebakia safha mbili tu hivi. Insha Allah tutajaribu tumalize mpaka mwisho, kisha tuingie kwenye khatima fi tahsili thamarat alilm an-nafi'ati wa ijtina'i qutufihi ad-daniyati al-yani'a. Yatakuja biidhnillah taala.
Kuingilia. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.